Nimesikia conversation ingine ya naitwa Chege Majuice, I think ni political Analyst.
Analyst.
If I was to advise President William Samoei Ruto, because I'm sure he listens to the Fixing the Nation, he's one of the biggest platform in the morning.
Alikuwa anasema ningekuwa mimi ningeadvise Ruto asivie pale 2027, ajitoe tu.
I will tell him not to even vie 2027. Yes. I think Kenyans have reached a point that they have personalized issues with him now.
Bado vile vitu anafanya, like watu bado hawamwamini. Why should you go to the ballot kama unajua tu you have become so unpopular, like almost all the entire country is against you?
But if you talk even with contractors, they are telling you, we used to do contracts. We no longer do them. But do you know what? Most of the politicians in Ruto's government, for you to support William Samoei Ruto, he's giving the contract.
Kuna wasee wenye bado wana backup, kama kuna msee fulani huyu sijui ni Profesa Makau.
Makau mwenye alikuwa Citizen jana.
Mutua. Huu msee ulisikia?
Yuko kwa chizi uski.
Eh?
Huyu kwa chizi kwa sababu that guy has been with Raila for the longest time.
What we witnessed today at JLAC is a microcosm of what the UDA regime is doing and is prepared to do in this country, which is to cannibalize and to destroy the institutions of democracy so that it can husband all power in this country.
The first term of President Uhuru, Alikuwa side ya Raila, anapiga Uhuru na Ruto.
Uhuru Kenyatta.
The second term alikuwa side ya Raila bado, Anapiga Uhuru na Ruto.
Raila bado. Uhuru na Ruto.
2022 alikuwa bado na Raila, anapiga nani?
Uhuru.
Anapiga Ruto.
Ruto na nini?
Tell me why baba anaingia kwa government and now the same guy is singing praises of Ruto and how Ruto is the best person ever.
The other day I told him, I don't know when you sleep, man. I mean, you are working so hard. I have never seen a president who works as hard. These are very admirable traits.
Lakini alipewa cheo na Ruto, by the way.
Speaking of jobs, in yet another of the most unlikely political moves, activist and law academician Professor Makau Mutua has joined President William Ruto's government as a senior advisor on constitutional affairs.
Hiyo ndio nilikuwa nafikiria, huu msee hawezi kuwa anasema tu hivi.
Alipewa, sio wote. Ukiona tu mtu anapayuka hivyo ufala, anakuwa amepewa, Amepewa cheo.
Anakuwa amepewa. Juu huwezi sema eti Gachagua hawezi, Matiang'i hawezi, Kalonzo hawezi.
Sifuna jo.
Sifuna, yani yeye
Kwanza Sifuna alisema mpatie 20 to 30 years.
Edwin Sifuna.
Edwin Sifuna is a guy who drank his own Kool-Aid. You know, they say that when you hear the applause, my man, enjoy it, but don't believe it. You know, the young man is believing in the applause. He should just enjoy it and go out there, build a career. He has some potential. Maybe some 20, 30 years down the line, people might give him a second look.
Kuna vile tu jamaa amepewa, mfuko umejaa.
Mfuko umejaa.
Mfuko umejaa.
Na watu wameanza kuwa people, I think people can fully understand, people can see through the lie. Wanajua mtu yote anasimama kutetea hii serikali amelipwa.
Amelipwa.
Sote tunajua hivyo by now.
Si lazima hata ukuwe na akili nyingi sana, akili tu kidogo utajua amelipwa.
If I was to advise President William Samoei Ruto, I will tell him not to even vie 2027.
Ruto hawezi kosa kuvie. Na sahii ndo kwanza ameongeza confidence.
Hiyo ni lazima.
Unamsikiza pale jana alikuwa Meru. Alikuwa anasema tunawangoja hiyo 2027 tutawanyorosha.
Hii uchaguzi iko hapa mbele, wale watu tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked.
Ako na confidence.
Ile confidence president ako nayo. Hey.
By the way, kuna ile confidence una gain tu ndio upitishe information, alafu kuna ile ya ukweli. Maybe ni ile tu aligain. Unajua uko mbele ya watu, lazima uambie kitu.
For sure.
So you must gain that confidence and show that you are capable, and I think that is what Ruto is using now, because huwezi niambia hiyo eti ni ile confidence ya ukweli. Wewe umeona Wakenya vile huku nje tumekataa hiyo story.
One time.
Alafu wewe bado uko na hiyo confidence. Hiyo ni ile tu ya kujichocha. Unajichocha, unajijaza, unasema, "Ah, bado mi naweza."
And we are going to have elections. They will be free and fair. Because what God has decided, no man can change. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will.
Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen and we will move on as a country.
Kuna mse niliona kwa comment section anasema even Ruto sometimes hide and shouts one time.
Anasikia tu "Ah, Anton, by the way."
Eti anaendanga tu mahali anajificha alafu anasema one time.
Ah, hiyo wave nayo inakuwa moto.
Eh?
Hiyo wave.
My friend, look at this stadium, eh? Very beautiful. Lakini one time, one time.
Can I say?
One time, one time.
One time.
Yes, one time.
Unapata kuna hawa wasanii wawili wanashindana kama Diamond na Alikiba.
Na Alikiba ya.
So si wote wanashindana, but unaweza pata maybe Alikiba ngoma ya Diamond ni kubwa mpaka mwenyewe anajipata tu anaiimba.
Na anafaa kuwa opposition.
Unaelewa? So hata Ruto anaweza hii kitu ya kwanza hata hawezi kuwa tu labda akioga tu hivi anasemaga "Harambee, one time, wewe Kasongo, wewe mwizi."
One time.
Wewe Kasongo, harambee!
Ruto mwenyewe anajua ile confidence anajichocha nayo kwa hizi rallies si yenye ana si real yani.
Anajua ni baddest kwa sababu ile kitu inapeanga Ruto even uoga sana ni kwa sababu zile tactic anaweza taka kutumia Kenya anajua haziwezi work, kwa sababu angetaka kwenda the Uganda way, the Tanzania way, lakini anajua Wakenya design wamekomaa kidemokrasia, hawezi mruhusu afanye ufala.
Hawezi mruhusu, by the way.
So the only way he can be able to do that is maybe really persuade people using development, na ni development yenye ana focus na zile areas zenye anajua atapata kura. Unajua, si development yenye sasa iko across the country. Hapana, anapiga development place yenye anajua anatafuta Kama Nyanza wamefocus sana 'cause sasa anataka kuinherit what was previously Baba's territory, na pia Mlimani pia haizi potea sana.
Anatafuta kura.
Kama the last week amekuwa Kirinyaga na ameenda Meru.
Ameenda Meru.
Na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena